Kule Tanzania nasikia kwamba wameanza kuongea katika vyombo vya habari kwamba kuna Wakenya wameanza kutoa mapendekezo ya kujiunga nao tarehe 29 Oktoba, yale maandamano.
Kujiunga katika
Wakenya wameanza kuomba nafasi yao kwenye yale maandamano, wanasema kwamba jamani, nyinyi jirani zetu,
Amtaingia, amtaingia,
wanataka kwenda maandamano Tanzania.
mtakabiliwa, mtakabiliwa.
Wanasema
Acheni niwaambie tu wa Kenya tu,
Wakenya wanasema watakwenda maandamano Tanzania.
mtakabiliwa. Na kama mwamini muulizeni Boniface, atawaambia.
Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi yuko na story.
Lakini wakiwa wengi itakuwa ngumu kuwakabili.
Tutawakabili vile vile. Tuko na jeshi,
Jeshi la Tanzania, jeshi la polisi.
tuko na jeshi.
La polisi.
Idadi yetu ya jeshi Tanzania inatosha. Kwa hivyo Wakenya wale ambao ni watundu wanataka kuja katika maandamano haya, basi wajue tutawakabili.
Naam. Mtawakabili.
Hatutakubali, hatutakubali watu kutoka nje kuja kuleta utovu wao wa nidhamu. Nchi yao wenyewe inawashinda kule. Sasa kama wanapanga kuja katika maandamano ya tarehe 26, basi wafahamisheni, tutawakabili katika mipaka yetu.
Naam. Naam. Naam.
Mpaka wa Taveta tutawakabili, mpaka wa
Naam. Migori Kuria.
Migori kule tutawakabili, maanake hatutakubali utovu Lunga Lunga, tutakubali utovu wa nidhamu.
Naam. Lunga Lunga kule. Na Namanga pia.
Na Namanga pale watakabiliwa. Bakini Kenya.
Watakabiliwa.
Bakini Kenya.
Nani amewaambia kwamba Watanzania wanataka usaidizi wenu kwenye maandamano?
Wapo sawa, wapo sawa na kule wapo sawa.
Wako sawa wenyewe. Wacheni wajifunze tu. Wajifunze maandamano polepole.
Wacheni wadili ile mambo yao pale.
Jeshi la polisi linawasubiri kweli kweli tarehe 29 Oktoba.
Litawakabili.
Napigia watu wa Kenya Power.
Kurudia menu ya. Kumbuka, simu hii itarekodiwa kwa mujibu wa kuboresha huduma zetu.
Yes, Dorothy, how are you?
Yes, I'm fine, thank you.
Yes, unaongea na Levis.
Yes, David.
Huku kwetu Makongeni kuna power outage. So nilikuwa naomba hivi.
Ndio.
On 29th unajua ni siku ya maandamano ya Tanzania. Msizime stima tafadhali, isipotee tena.
Ni sawa.
Ya
Hope wacha tuamini isipotee.
haki isipotee, ndio maana nimewapigia direct juu hata huku kwetu hakuna stima kabisa. Yes.
Okay, ni sawa.
Thank nilikuwa nataka ni address mapema.
So.
Yeah.
So naambia wananchi wa Tanzania, wafuasi wa chama Chadema, wafuasi wa CCM, hiyo tarehe 29 wakati wa uchaguzi, my friend, hakuna uchaguzi hapo. Sisi wa Kenya pia tunakuja hapa Nairobi na Manga sio mbali. So Mama Samia Suluhu, ujue ya kwamba hakuna uchaguzi huko Tanzania, tunakuja kuharibu kila kitu. Asanteni sana.
Rosaire anasema pia tarehe 29 itakuwa anajitokeza uwanjani kuandamana kwa sababu on 29th, wakati ambao uchaguzi unafanyika pale Tanzania, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba wataandamana.
Ndio. Alright.
Sasa hii wiki serikali ya Tanzania iliyofanya, wametoa zile tankers.
Ndio.
So, unajua zile tankers za kivita zile zinapita kwenye street, alafu kuna watu wamesimama na mrututu, sura mbaya.
Naam. Roho safi.
Sasa unajua ile ni tactic ile.
Ndio. Unasema tisha toto.
Ile ni tactic ambayo inaambia kwamba oi, mukijaribu, hapana jaribu.
Na nilimsikia waziri akihakikishia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yeyote atakayejitokeza siku ya uchaguzi sio kwenda kupiga kura bali kuandamana, atarudi nyumbani bila miguu.
Naam. Kwamba Naam.
Nilisikia.
Wataila ama wataifanya nini?
Sasa sijui.
Hiyo ni kutishia wananchi, lakini
Yes, yes. Imagine.
unajua katiba ya Kenya inaruhusu maandamano, ya Tanzania pia vile vile inaruhusu peaceful demonstration, sio?
Naam. All right.
So kama watakuwa wanaandamana, waache waandamane, bora wasizuie Watanzania wengine kupiga kura.
Okay.
Ukienda kutatiza amani ya Watanzania wengine kupiga kura, hapo mpya nitasema nina shida na wewe. Because kama hutaki ku exercise haki yako ya kikatiba, wacha mwingine afanye haki yake ya kikatiba.
Ndio.
Andamana katika uwanja kule, mpige kelele, msiende kupiga kura, alafu mwisho wa siku badala hizo namba zenu mngeenda kupiga kura against Samia Suluhu kama mumtaki.
Ndio.
Nyinyi mnaandamana, lakini hawa ambao wanataka kupiga kura wanapigia Samia Suluhu, kisha mtakuja kusema kwamba kura zimeibiwa. Sasa cha kufanya kuandamana sio suluhu.
Suluhu gani?
Suluhu pia kupiga kura.
Kwenye sheet ya kupiga kura ina candidates wangapi?
Sina uhakika.
Ndio.
Lakini najua kuna mmoja anasijui ni chama gani kile ambaye hatakijulikani.
Naam.
Yule wa Zanzibar ambaye anasema kwamba atabani vitanda vya 6x6 namjua.
Yule ni wa Zanzibari kule.
Wa Zanzibari.
Ndio.
Hapa kwengine Samia Suluhu kwa against nani by the way?
Manake naona watu wana propaganda tu. Wanataka kumchafulia jina zuri mama alilojenga kwa miaka. Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasema eti katika ile orodha ya wawaniaji wa kura hizi za urais pale Tanzania, ati wa kwanza Samia, wa pili Suluhu, wa tatu Hassan, wa nne mama.
Naam.
Sasa najiuliza, hizi si propaganda? Sasa nimesadiki na kuelewa kwa nini mzazi wangu alikuwa anakuambia we nisikuone na mtoto fulani, nisikuone unacheza na mtoto wa jirani. Manake hivyo ndio inatokea bwana. Watanzania wameanza kucheza na Wakenya tu, washaanza maandamano. Yaani
Kuna baadhi ya vile vitu unahitaji katika maandamano ambao wanaona Kenya wanavitumia sana.
Naam.
Damswaki ile usiikose.
Ndio.
Usikose maji yako kidogo yale. Kwa sababu avitoa machozi vile.
Naam. Ndio. Alafu angalia mavazi yako ni sport shoes, eh? Sport shoes unavaa pale vizuri, alafu vaa kitu track suit vile, eh?
Alafu jitayarishe, kuna yale maji yale. Maji unapata kwamba yako na rangi ya njano ama rangi ya nyekundu ile.
Alafu naam.
Sio kama yenu atakuwa nkalaresi.
Alafu ukiondoka ukienda maandamano beba power bank. Beba power bank yako pale, manake utahitaji kwa ajili ya kucharge simu yako.
Hapa nchini Kenya wakiwa pale katika maandamano pia naona sana wanabeba kwamba wanabeba flag, flag hapa. No, inamaanisha bendera.
Hey, bendera. Beba bendera. Itakusaidia pia na handkerchief beba.
Beba bendera ile. Ni baadhi tu ya vitu tu.
Alafu wanakuambia kwamba tembeeni kimakundi makundi, usitembee peke yako katika maandamano. Tembeeni.
So Wakenya wamesema kwamba hawatoacha Watanzania peke yao siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 pale ndani ya Tanzania, ambapo ndio kutakuwa na yale maandamano ambayo wanaita mega protest inside ama mega protest in Tanzania during election ama during presidential election. Sasa kuna baadhi ya video ambazo baadhi ya Wakenya ambao wako na fanbase kubwa tu kwenye TikTok ambao wameweza kuzitoa hadharani kama kusupport ule mpango mzima wa yale maandamano ambayo yataenda tokea tarehe 29 mwezi wa 10 ndani ya Tanzania. Japo wengi wetu tunatamani hayo maandamano yasiendelee, lakini kwa sababu limetutokea na liko mbeleni kwetu, basi hatuna budi kulisikiza.
Pana maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo nitaenda huko.
Nicely, naona jirani ameamka. Naona tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano mle Tanzania. Wana wa suluhu watafuta suluhu.
Tanzanians will protest on October 29th this year, which is the same day when elections will be held in Tanzania. Wanaandamana kwa sababu wanataka uchaguzi wa haki urudiwe, wanataka katiba mpya. Wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa hali ya maisha, ufisadi wa kihistoria, utekaji wa wananchi, Samia ajiuzulu, Lissu aachiwe huru na ongezeko la tozo na kodi. Na maandamano ni ya kitaifa.
Samia Suluhu anaona usiku mchana ama anaona mchana usiku.
God have mercy upon us.
Sahii Samia Suluhu.
Na siri ya sisi kushinda tarehe 29, siri ya sisi kushinda ni kila Mtanzania atoke ndani. Hawawezi kupiga nchi nzima, hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi. Yani ni sisi na uoga wetu. Yani wale sasa hivi wana count on hao watatoka wangapi?
Wataogopa wangapi? Iko ndo kitu wanachokiangalia sasa hivi, wangapi wataogopa? Ndio maana wako bize kuleta uoga, kuleta uoga, kwa sababu yani wana hope kwamba watoke wachache, watoke wachache. Ndio maana mpaka wameweka kazi ambazo sasa hivi wamefungia, huwezi kuapply mpaka tarehe 29. Wanajaribu tu kupunguza watu, kupunguza ili wawe wachache, ili waweze kuwadhibiti. Sasa tusikubali kuwa wachache guys. Hii mechi tunashinda by saa 6 mchana tunaishinda iwapo kila Mtanzania atatoka ndani saa 12 asubuhi tarehe 29. Kila Mtanzania akitoka ndani huo muda tarehe 29 by saa 6 mchana, nchi tunayo, rasilimali zetu tunazo. Ndugu zangu, msipofanya hivyo tarehe 29, ndugu zangu, Samia na familia yake, ndugu zangu, wanaenda kutuachia mashimo, mashimo, wanyama.
Fungeni maduka yenu kabisa, tunapita ambush, tunakuja kama maninja. Tukukute sasa umefungua kisupermarket chako, tukukute umefungua kiduka, tuko kazini tunakupambania usipigwe kodi na TRA kubwa, kodi zisizoeleweka. Tukukute umefungua kiduka chako na kitambi lako libaya libaya hivi kama kiulimi cha tai, tukukute. Wewe tusifike mahali hata siku tukitoka tu, yani hata sisi kwa wananchi tuhamasishane, hata viboko vitembee, mtaandamana mmejitwisha mikono. Yaani wanaume tumetoka kupambania nchi, afu tukukute umekaa unatafuna vichips.
Guys, wale ambao mnaenda maandamano, kuna kitu inaitwa traffic CCTV cameras. Traffic CCTV cameras, unaona sasa mkiwa maandamano pale Dar es Salaam ama Dodoma ama whatever, unaona zile kamera zinakuwa zimewekwa kwa barabara zile. Zile kamera zinakontroliwa kwa ofisi, mostly of the cameras zinakuwa kwa ofisi ya Inspector General wa polisi. Sasa pale watakuwa wanawaona, yani wanaona ndio wale kile kikundi pale wako watu wangapi, tutume askari wangapi, ama tutume gari aina gani, ama tutakabiliana nao kwa njia gani. Sitaki niwaambie mziharibu kwa sababu that's very bad, kwa sababu it's very expensive. So mimi kitu ambayo ningependa niwaambie, mzipake udongo, mjue venye mtacontrol, mzifunike, mzipake udongo zingine ili washinde kuwaona, washinde kuona vitu ambavyo mnavifanya, kwa sababu kukabiliana nyinyi itakuwa njia rahisi. Kwa hiyo naomba waandamanaji mshughulikie hayo mambo, mkiingia kwenye maandamano mshughulikie hilo swala, kwa sababu litawasaidia. Hawafai kujua mko wangapi, mmejiandaa vipi, mko wingi wa watu wangapi. So deal with those cameras. Naomba tafadhali wa Tanzania. So I have some experience, nikipata na share na nyinyi ili msaidike kama sisi tulivyosaidika, hata kama tujasaidika vile tuna be careful guys. Siku zimebaki siku 5 peke yake tuingie kwenye maandamano.
Yaani Kenya ndo nchi pekee duniani Gen Z wake wameiprank serikali na serikali imetubu. Wamesema kuna maandamano. Serikali imetuma magari mwanangu, mapolisi, yani ndinga kibao mwanangu yameenda hapo mjini kati CBD. Gen Z hawajatokea. Wameiprank serikali. Oye mwanangu, CBD ni nyeupe mwanangu, mmeniprank hadi mimi. Haya poa. Larry Madowo inakuwaje mwanangu? CNN huko anarusha kitu gani? Anawasubiria na kamera zake mtokee wanangu. Hamjatokea mwanangu. Wafanya biashara wamefunga maduka yao, wanasema kuna maandamano kutakuwa kubaya. Ah, Gen Z wameiprank serikali bwana.
Jueni hawa vijana ni wajanja kuwashinda. Hawa vijana ni wajanja kushinda hata National Intelligence Service ya hii nchi. Na watakuja kuwaibisha in 2027.
Serikali ina tu huko kubabake, inajua vijana wanatokea, vijana hawajatokea kubabake. Sasa polisi wameona mabomu watayarusha wapi? Wanaamua kurusha rusha tu mabomu ya machozi kilo hapo, bomu la machozi limerushwa hapo, hamna hata raia mwanangu. Ili hapa gari na yenyewe likasema nimechoka kukaa idle mwanangu, limeamua kutembea tu barabarani na mwaga maji ya pilipili. Wamemwagia maji ya pilipili mapolisi wenzao, cheki mwanangu. Bana, hili ni prank la dunia. Gen Z wameiprank serikali. Ah, Gen Z nakubali wanangu, nakubali.